But juzi niliona ukiargue pale kwa gate, niko na sasa ndio naona hiyo roho ya ujeshi.
Kwa gate ya KICC.
Nini ilikuwa imefanyika? Sasa ndio naona sana relate hiyo ujeshi because bro ulikuwa umejam. Na ukaambia huyo polisi usiniambie mimi na usinitishe.
Juu unajua pia life umepitia pia inaweza amua we ukuwe nani, unaona. Mi nimepitia hard life, nimepitia tough life, unaona. So hiyo day mi nilikuwa tu nimesimama kwa line. Kwanza watu walikuwa wanaingia kwa main, walikuwa wanaingia wakiingia main gate. Kuna hiyo stuff ya Mosiria ilikuwa inafanyika ya Sabbath hivi.
Yes, Sabbath day, yeah.
Naikumbuka? So nikaona watu wameambiwa mstop, ndani imejaa, wakafunga gate. Endeni kwa laini. Sasa unajua mi pia ni normal Kenyan tu, si mi pia nikaenda nikapanga laini. So kukaa kupanga laini, kuna wazungu waliingia. Mi kwanza sikuwaona, nilikuja kuambiwa, Vindee, usikii wameacha wazungu waingie wakafungia wa Kenya. Ndio ikabidi niende juu mimi kama ni time ya kutetea mtu, mi sitataka kujua we ni nani, unaona.
To come through.
Ikabidi nimeenda, mi nda come through. Ikabidi nimeenda nikauliza ni aje, mbona nasikia wazungu anaingia na mnafungia wa Kenya na nchi ni yetu. Ukiwa majuu, tuseme umeenda kwa country ya wazungu, nadhani we mweusi utaingia waache mzungu nje?
Anapata first priority haya.
Hawawezi kumwambia. So ako na kiburi, as in, anaongea tu ile rude juu anaona yeye ni polisi, as in anaweza niambia kitu yoyote, unaona. Mimi nikamwambia mimi hakuna kitu ananiambia. Juu mimi najaribu kutetea watu wenye wako nje. Wachache wameingia. Ingekuwa ni Wakenya wameingia, si ni sawa? Lakini ni wazungu wameingia.
Hao ni wazungu, mbona kuna hiyo preference? I get your point. I think you're very right.
Ananiambia mambo na kunishika nini? Nikamwambia mnishike. Juu mimi najua once hauna makosa, hakuna pali mtu anaweza kupeleka.
Wow.
Kani kumalizana afadhali kani
Umaishi kwa before because huko unakaa unaoga ni kama mahali la ndani before.
mimi nishashikwa.
Ulikuwa umeduni.
Nilishikwa juzi, nilifungia watu wa wifi kwa nyumba.
History wifi ilikuwa ukweli. Bro, unafungia watu wa wifi kwa nini Kenya?
Bro.
I saw it somewhere.
So hiyo story ya wifi ilikuwa hivi. Hiyo kampuni ya wifi 3 months nimekwanga ni kwa juu mimi ni yule msee, ndakwambia, bro, hapa kuna venye umefanya hivi. Aya, ukiniambia nini, nini, mimi nitanyamaza tu, unaona. So nilikwanga nawaambia, wifi ina lag na mimi ni content creator, inafaa nipostie mafans wangu vitu wa watch, na pali mimi naishi net haifiki poa, so nikibuy bundles hiyo ni kazi bure.
Content, yeah.
Wifi inachukua dakika 8, ndio video ya 1 minute inachukua dakika 8 ingie ku upload, unaona.
Ku upload. Hiyo ni noma, hiyo ni shida kubwa.
Mwezi 3 nikiwaambia, hadi inabidingi naenda rooftop na buy bundles na post video, na bado ukumbuke nalipa wifi.
Ndio tunarudi chini.
Mwezi tatu, mwezi tatu, juu pia niko busy, nafaa niende ni shoot video, mimi sijui ofisi yao. Kumbe wifi ni kama ni ya OCS, unaona. Wifi ni kama ni ya OCS. So nikampigia nikamwambia du hivi, we mimi niletee tu router yangu. Walichukuanga router yangu ya, kuna router fulani hii ya tenda. Walichukua router yangu wakaniachia router yao fulani hapo yenye ina lag. Nikamwambia mimi mnirudishie tu router yangu nitafute kampuni nyingine. Wakakataa. Nikamwambia basi mnirudishie router na pesa yangu sasa yenye nimelipa ya hii mwezi. Bado wanakataa. Wanasema kuna watu wanakuja hapo kukutengenezea. Tukaelewana vizuri, wakasema sawa basi kesho tunatuma watu wakuje wakuletee router ya.
Roho yako.
Watu wanakuja kesho, kumbe wanakuja na mashini fulani hapo ya kupima pima wifi. Nikaangalia, mimi nikaenda jikoni nikawatengenezea chakula nikaleta kwa meza.
Bado uliwapikia.
Niliwapikia bro, hadi hawataki kutoka.
Ah, kuna chakula na wifi.
Haya, kuleta chakula kwa meza na hiyo wifi yao yenye na lag hiyo ziko kwa meza.
Hata wewe ungechelewa na food pia.
Nikawauliza, na hii wifi hii router mmekuja nayo? Juu mimi naona tu ni waya mnaingiza kwa hii router yenye iko hapa. Ati hapana, unajua hiyo ni nyingine hatuna huku. Nikamwambia sawa, pigia mdosi umwambie niletee router yangu na nitumie pesa yangu niachane na kampuni yenyu. Wanakataa. Ati unajua hatuwezi. Oh, sawa. Nikachukua kifuli yangu nikafunga mlango. So after mimi kufunga mlango
Ulifungiana ndani ama nje?
ndani, na mimi pia niko ndani. Juu ningefunga na nje hiyo ndo ingekuwa mbaya. Juu labda hata njaa pia ingewauma, juu chakula si nishaeka hapo. So hiyo ndo ingekuwa mbaya.
So kidogo napigiwa na polisi. Ananiambia, "Hey, umefungia na the owner of the wifi."
Kampuni sasa.
The owner. Sasa ndo ninakwambia nikanu hiyo OCS, unaona? Akanipigia. Akaniambia, naambiwa umefungia watu wangu hapo ndani. Unajua walimpigia. Ambao umefungia watu wangu hapo ndani. Nikamwambia hadi mniletee router yangu. Kasema, oh sawa, sijui si unaelewa tu venye mapolisi wanaongeanga. Oh nini nini nini. Natuma hapo mapolisi wanakujia hapo. Nikamwambia watume walete, na ngojea mimi pia. Nikafunga mlango. So najua mapolisi venye waliingia, kuna mmoja aliingia tu kama ameanza kupiga mlango teke. Ndo nikatoa simu nikianza kumrekodi, akaenda akajifinya huko kando. Nikamuuliza, mbona unapiga mlango teke? Gonga hata ujue ni nini imefanyika kwa.
Ni situation ni gani?
Na hata mlango mnapiga teke, angalia mtu wa wifi ameweka mguu juu ya meza yangu, amekaa hivi. Walikuwa wananiambia Vindee, au makarao wanakuja saa ngapi? Siwaambie hata wasikuje saa hii, watulie tulie.
Because that means your day kwao hawana job, wametulia. Wamerelax.
Hawana shida, wamerelax. Sasa mapolisi, kuna jirani wangu akakuja akaniambia, Vindee wafungulie tu. Nikafungua. Kufungua nikawauliza makosa ni gani, wakaniambia nimedetain watu kwangu. Unaona? Kwenda wakaniambia tuende police station, uongee na OCS, muongee hiyo maneno mmalize. Si ndio? Sasa tumeenda juu hata hawakuwa nataka nitoke hapo nje kama ameniweka pingo, juu hakuna mahali wangenipeleka, watu wangejaa hapo vibaya sana. Na juu mimi naishi tu kwa mlango na watu wamejaa around. Tukatembea tu kwa watu tunajuana, tukapanda gari in peace. Kufika police station waliniweka ile place mapolisi wanakaanga. Kidogo kidogo naitwa, hebu OCS anakuita.
Amekuita ingia ndani.
Kuniambia niingie hivyo, hao wananiingiza kwa cell direct na wakachukua simu, nikamwambia mnisaidie nipigie mtu. Wakakataa, si umekuwa nayo simu masaa yote. Mimi nikamwambia hamkuniambia mnakuja kunishika. Wakaniweka huko ndani. So bahati mzuri kuna time ya shift, kumbe kuna karao alikuja kuhesabu watu na ni fan wangu, akanisaidia simu. After amenisaidia simu ndo hapo nikapiga simu nikatolewa.
We. Now, fast forward, and it's very unfortunate for that. I think mtu akiamua kufuatiana services, be fair as giving services to people. I think that's the lesson of the day.